Msanii wa mziki wa Bongo Flava kutokea record label ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz, siku ya jana aliweza kujikuta matatani mara baada ya kuweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa amevaa saa ambayo gharama yake kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 300. Sasa Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuvaa hiyo saa, lakini sio original, alikuwa amevaa feki. Na saa hii hapa inafahamika kwa jina la Richard Mille, na kampuni ya saa hii ipo pale nchini Uswizi. Na saa hizi hapa bwana huwa zinatengenezwa kwa oda maalumu ya watu maalumu, special order kwa ajili ya watu maalumu na watu maarufu, lakini pia wale wachezaji wa mpira ambao wanalipwa pesa nyingi ndio watu ambao wanamiliki saa hizi hapa. Na miongoni mwao tu kuna watu kama vile Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, lakini pia kocha wa Manchester City Pep Guardiola pia ni miongoni mwa watu ambao wanaimiliki hii saa ya Richard Mille ambayo gharama yake kwa fedha za Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 300. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuposti ile picha, watu wakapata na mashaka kwamba pengine ile saa ambayo alikuwa amevaa Diamond Platnumz huenda ikawa ni feki, lakini sasa hawakuwa na majibu ambayo yangeweza kuthibitisha kwamba je, ni feki au ni original. Ikabidi basi kuweza kuwasiliana na wataalamu ambao kazi yao wao ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wanawaumbua wale watu wote ambao wanakuwa wanavaa zile saa za gharama ambazo zinakuwa ni feki. Umeona bana, baada ya kuweza kuwasiliana nao washikaji wakawa wameweza kuicheki ile picha ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ameiposti, lakini sasa ile picha hawakuweza kupata majibu kamili kutokana na kwamba ile picha jinsi ambavyo ilikuwa imepigwa hawakuweza kupata ile engo ambayo ingeweza kuwafanya wao kuweza kufanya uchunguzi wao na kuweza kuikagua ile saa ili basi kuweza kuthibitisha endapo kwamba itakuwa ni feki au ni original. Basi ikabidi waingie kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz na moja kwa moja wakaenda kwenye ile nyimbo ya Kanyaga, ambapo ile picha ambayo Diamond alikuwa ameposti ilikuwa imetoka kwenye ile video ya wimbo wa Kanyaga. Kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 20 kuendelea, Diamond Platnumz alikuwa ameonekana kwenye sini fulani hivi akiwa yupo kifua wazi, akiwa kama anachora tattoo hivi, akiwa amevaa ile saa. Umeona bana. Sasa pale wataalamu wakaweza kupiga picha, wakaweza kuscreenshot ile kipande kwa sababu ile saa ilikuwa imeweza kuonekana vizuri kabisa. Basi na wao wakawa wameweza kupata ile engo ambayo walikuwa wanaihitaji. Moja kwa moja wakaanza kuifanyia uchunguzi ile saa ya Diamond Platnumz endapo kama itakuwa ni original au ni fake. Umeona bana, na haikuchukua muda kwa wao kuweza kudetermine na kurudi na majibu ya kwamba Diamond Platnumz ile saa alikuwa ameivaa ni fake, sio original. Umeona bana, na hii kampuni bwana imekuwa haipendi watu kuweza kukopi au kutoa vitu feki wa hii brand yao ya Richard Mille, na wametengeneza ukurasa rasmi wa Instagram ambao unaitwa Fake Watch Booster, na kazi yao hii page ya Instagram ni kuweza kuwaposti wale wote ambao wanakuwa wanavaa saa hizi hapa ambazo ni za gharama alafu zinakuwa ni fake. Umeona bana, na mwaka 2016 mchekeshaji Idris Sultan pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kukamatwa ama kuweza kubustiwa kwa kuweza kuvaa saa ambayo ilikuwa ni feki, jambo ambalo pia liliweza kumpunguzia mashabiki kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, kwani watu wengi ambao walikuwa wanamheshimu Idris Sultan basi wakawa wanaona kwamba mshikaji ameweza kuzingua kwa kuweza kuvaa vile vitu ambavyo vilikuwa sio original, ni feki. Na siku ya jana msanii wa Bongo Flava Nasib Abdul ama Diamond Platnumz pia amekuwa ni msanii wa pili kutokea Tanzania kuweza kuumbuliwa na wazungu kwa kuweza kuvaa saa ya gharama ambayo ni feki, saa ya Richard Mille ambayo gharama yake kwa Tanzania ni fedha ambazo taslim zaidi ya shilingi milioni 300. Hii hapa pia inaweza ikampunguzia Diamond Platnumz mashabiki, lakini pia kwa wale watu ambao walikuwa wakimheshimu Diamond kama vile wasanii wenzake kutokea Nigeria, Kenya na sehemu mbalimbali za Afrika pia wakiona hii hapa moja kwa moja, basi natumaini kwamba wataweza kupunguza ile heshima ambayo walikuwa wakimheshimu Nasib Abdul ama Diamond Platnumz. Lakini pia wewe pia kama shabiki una nafasi yako ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section kwamba unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wetu au wasanii kuweza kufeki, yani msanii kuweza kutamani kitu cha gharama ile hali kipato chake bado hakijaweza kufikia kwenye kitu hicho ambacho yeye anakuwa anakihitaji. Nataka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section, lakini pia kitu cha msingi endelea kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana.